Yesu.
Oh yes.
Faida ya msalaba kwa anayeamini Bwana wetu Yesu Kristo. Faida ya msalaba kwa aminiye Yesu aliyefanya kazi njema, kazi ya msalaba. Faida ya msalaba kwa anayeamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndipo shetani aliingia hasara.
Hallelujah.
Hapo ndipo shetani aliingia hasara. Hapo ndipo kuzimu iliingia hasara na mwanadamu akaingia kwa faida. Nasema na mwanadamu akaingia kwa faida. Kazi ya msalaba, faida ya msalaba. Hapo ndipo shetani aliingia hasara permanently,
Hapo na.
na mwanadamu anayemwamini Yesu akaingia kwa faida permanently.
Yeah.
Maana kile kilitendeka msalabani hakuna reverse. Nasema hakuna reverse.
Hakuna.
Permanent, hakuna reverse.
Haitaweza.
Wewe unasema permanent. Shetani alipoteza permanent na hakuna reverse.
Ndio.
Faida ya msalaba kwa anayeamini Bwana Yesu, kwa anayeamini Bwana Yesu. Mathayo, twende Mathayo 27 mstari wa 27 na kuendelea. Mathayo 27 mstari wa 27 kuendelea. Tasoma kwa Kimombo. Then the soldiers of the governor took Jesus into the governor's headquarters, and they gathered the whole battalion before him. And they stripped him and put a scarlet cloak on him, and twisting together a crown of thorns, they put it on his head and put a reed in his right hand. And kneeling before him, they mocked him, saying, "Hail, King of the Jews." And they spit on him and took the reed and struck him on the head. And when they had mocked him, they stripped him of the robe and put his own clothes on him and led him away to crucify him. And led him away to crucify him. Go to verse 45. Go to verse 45, same chapter. Now from the sixth hour, there was darkness over all the land until the ninth hour. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, "Eli, Eli, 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 lema sabachthani." That is, "My God, my God, why have you forsaken me?" Some of the bystanders, hearing it, said, "This man is calling Elijah." And one of them at once went and took a sponge filled with sour wine, and put it on a reed, and gave it unto him to drink. But the other said, "Wait, let us see whether Elijah will come to save him." And Jesus cried out again with a loud voice, and yielded up his spirit. And behold, the curtain of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth shook, and the rocks were split. The tombs also were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. Go to John. The book of John 19. Go to the book of John chapter 19. Chapter 19. Chapter 19, from verse 28. Verse 28. John 19 from verse 28. And this Jesus, knowing that all was now finished, Jar full of sour wine stood there. So they put a sponge full of the sour wine on a hyssop branch and held it to his mouth. When Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit. When Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit. Faida ya msalaba kwa ajili ya mwanadamu, faida ambayo ni pana, faida ambayo haiwezi badilishwa, faida ambayo haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilika, faida ambayo ni permanent, faida ya msalaba. Nasema faida ya msalaba. Tumekuja kukumbuka upendo wa Bwana, vile ambavyo alitupenda, vile ambavyo alitupenda kiasi ya kuweka maisha yake chini, ya kusulubisha maisha yake kwa ajili ya wale ambao wanawapenda, ili faida ya Bwana ikaweze kuingia mwanadamu tena. Maana mwanadamu alikuwa amepoteza faida, maana mwanadamu alikuwa ameingia hasara, maana mwanadamu alikuwa ameibiwa, maana mwanadamu alikuwa amechukuliwa yote vile ambavyo ni vyema na adui. Lakini Bwana akasema, nitajipa moyo, nitakuwa na neema, nikomboe mwanadamu tena, ili mwanadamu akaingia kwa faida vile ambavyo Mungu alimuumba kwa jinsi na mfano wake. Faida ya msalaba. Bwana asifiwe. They mocked him, wakamdhihaki, wakamuita majina, uliponya wengine, mbona huwezi kujiponya? Umepatikana, unajidai wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, tumekukataa, leo umepatikana, mbona huwezi kujikomboa? Nabii wewe mwenyewe wewe ukajikomboa, ulitabiri, lakini leo umepatikana. Bwana akasema hamuelewi, hii si kwa faida yako, bali ni kwa mwanadamu. Hii si faida yangu, bali ni kwa mwanadamu, bali ni kwa mwanadamu. Nasema bali ni kwa mwanadamu. Aibu ambayo inaingia si kwa ajili ya faida yangu, bali kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya! Nasema haleluya. Wanamtemea mate, wanamuita majina, anasema hapana, hii si faida yangu, ni faida ya mwanadamu, nitavumilia. Baba anamwambia mwanangu, vumilia, maana lazima mwanadamu akaingia kwa faida tena. Alipoteza faida, lakini wakati umefika. Mimi ni Mungu wa neema, mimi ni Mungu wa second chance, nampatia tena neema nyingine mwanadamu akarudi kwa faida ambaye nilimuumba nayo. Amen. Yesu anatemewa mate, anatemewa kwa ajili yako na mimi, kwa ajili yako. Huyu ni Mungu, haleluya, analipa gharama, analipa gharama. Nataka mtu apone leo, mtu akombolewe leo, mtu aondoke kwa masikini leo, mtu aondoke kwa vifungo leo. Anatemewa mate, anaitwa majina, anaaibika, wanararua nguo, wanagawana nguo kwa ajili ya mwanadamu aingie kwa faida, kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya wewe na mimi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya! Pilato akawa na moyo mkubwa, akasema, mimi naona huyu mwanamume hana hatia yoyote, huyu mtu naona hana hatia yoyote. Nimeangalia mashtaka ambayo wameleta, nimechunguza hayo mashtaka ambayo wameleta, nimegundua kwamba hapana, hakuna uzito wowote, hapana, ni kuwekelewa anawekelewa huyu mtu, mimi sijampata na hatia yoyote. Akajaribu kupangua mpango wa Mungu, akajaribu kupangua mapenzi ya Mungu, lakini mbingu ikakataa. Wakasema Pilato uko na moyo mzuri. Haleluya! Na wewe kuanzia leo kama Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya mwanadamu. Mbingu imekataa kwamba Bwana lazima aende hiyo njia kwa ajili ya mwanadamu wa Jesus Power, kwa ajili ya mtu wa Mombasa, kwa ajili ya mtu wa Kiembeni. Haleluya! Anapelekwa kwa aibu, anaanguka na msalaba, anaanguka akiinuka, amebeba dhambi zako, amebeba umasikini wako, amebeba magonjwa yako. Wakimchekelea kwamba hana nguvu, yeye ni nabii na msalaba umemshinda, hawakuelewa. Yeye anasema sijabeba msalaba, nimebeba shida za wanadamu, nimebeba laana ya wanadamu, nimebeba hasara ambayo shetani alikuwa ameweka kwa wanadamu. Hiyo ndio sababu naanguka nikiinuka, lakini najipa moyo, lakini niko na neema kwamba mwanadamu lazima akombolewe, kwamba mwanadamu lazima arejeshwe kwa Mungu wake, kwamba mwanadamu lazima abarikiwe. Anaenda akianguka kwa ajili yako na kwa ajili yako. Analipa gharama, analipa gharama, analipa gharama. Nasema analipa gharama, analipa gharama. Gharama ililipwa. Kwa hivyo leo tunaondoka kwa vyote ambavyo si mapenzi ya Mungu. Nasema gharama ililipwa na tunaondoka kwa vyote ambavyo si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Saa 3 asubuhi msalabani. Haleluya. Saa 3 na asubuhi msalabani. Maana hiyo ndio njia ambayo Bwana amekubali mbinguni kwamba mwanadamu atakombolewa. Ilipofika saa 6 kukawa na giza ulimwenguni kote, all over the world, all over the earth, giza masaa 3 kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Bwana asifiwe. Nasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa na giza, lakini saa 3 Bwana ako msalabani, Bwana ako msalabani. Masaa 6 ya mateso msalabani. Nasema masaa 6 ya mateso msalabani, kuashiria vile ambavyo Mungu aliumba mwanadamu kwa siku ya sita, kwa siku ya sita, na mwanadamu akaibiwa, na mwanadamu akapoteza. Bwana akasema nitaumba mwanadamu tena kwa masaa 6. Bwana aliumba siku ya sita, tulimuumba mwanadamu siku ya sita, mwanadamu akapoteza, lakini sasa nimekuja tena niumbe mwanadamu kwa masaa 6, nimrejeshe kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Hao wengine wakimchekelea hawakuelewa kile kinaendelea, wakimtemea mate hawakuelewa kile kinaendelea. Nitaumba mwanadamu tena, nitaumba mwanadamu tena kwa masaa 6, nitaumba mwanadamu tena nikiwa kwa msalaba, nikiwa nachekelewa, nitaumba mwanadamu tena, nimuumbe upya tena, nimrejeshee Baba vile ambavyo alimuumba kwa jinsi na mfano wetu. 6 hours anaumba mwanadamu, anaumba mwanadamu. Kukawa na giza, kukawa hakuna chochote ambacho kinaonekana, ili mwanadamu akafinyange vizuri, ili mwanadamu akaumbwe vizuri, ili mwanadamu akatokee vizuri. Masaa 3 ya giza juu ya ardhi. Bwana asifiwe. Mwanadamu anaumba upya tena, anaumba upya tena, nasema anaumba upya tena, anaumba upya tena. Na alipoona kwamba yote yamekamilika, nimekamilisha kumuumba mwanadamu tena, nimekamilisha kwa kazi ya msalaba kuumba mwanadamu mpya. Alipoona kwamba yote yamekamilika, akasema kwamba anahisi kiu, anahisi kiu, maana ile kiu ambayo Mungu alikuwa nayo kwamba mwanadamu amrudie, sasa inakamilika. Maana ile kiu ambayo Bwana alikuwa nayo kwamba mwanadamu nalimuumba kwa mfano wetu na jinsi yetu, lakini akapotea, lakini shetani akampoteza, lakini shetani akamuiba, akasema hiyo kiu nakisikia tena, nakisikia tena, maana kazi ya uumbaji inakamilika, inakamilika, na Mungu atasikia kiu tena, maana mwanadamu atamrudia, maana mwanadamu atamrudia. Nasikia kiu, maana Mungu alikuwa na kiu, anatafuta mwanadamu hapatikani, Mwanadamu hawezi, anavunja. Anajaribu kushika mkono mwanadamu, anaponyoka. Mungu alikuwa na kiu, mwanadamu tamkomboa namna gani? Mwanadamu tamrejesha namna gani? Mwanadamu atanirudia namna gani? Mwanadamu atarudi kwangu namna gani? Lakini njia ikapatikana. Nasema njia ikapatikana. Nasema njia ikapatikana. Nasema njia ikapatikana. Alipoona kwamba yote yamekamilika, ameondoa laana ambayo shetani aliweka kwa mwanadamu. Ameondoa aibu ambayo shetani aliweka kwa mwanadamu. Kwa kuchapwa kwake mijeledi 40 kasoro moja ya Waroma, mwanadamu amepona, maana alipewa magonjwa, maana alipewa laana, maana alipewa aibu. Bwana alipoona kwamba yote amekamilisha, yote amekamilisha. Nasema Bwana alipoona kwamba yote amekamilisha, yote, sema yote, yote, nasema yote amekamilisha. Alipoona kwamba yote amekamilisha, Bwana asifiwe. Na akapaza sauti, na akapaza sauti tena, na akapeana roho wake, na akapeana roho wake. Nasema na akapeana roho wake. Haleluya! Nasema na akapeana roho wake. Kuna wakati alilia akasema, "Baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha?" Baba akamwambia, "Mwanangu, vumilia. Mwanadamu lazima arudi kwako. Mwanadamu vumilia, mwanangu vumilia, mwanadamu lazima arudi kwako. Vumilia mwanangu, vumilia mwanangu, you are just about to make it. You are just about to make it. You are just about to give me back my own creation." Haleluya. Akasema, "Baba, nitavumilia, nitavumilia nikurejeshee mwanadamu, nitavumilia nikurejeshee mwanadamu akiwa kamili." Na akiona kwamba yote yamekamilika na mwanadamu amekamilika, akapeana roho wake, akapeana roho wake. Bwana asifiwe. Alipojua kwamba mwanadamu sasa amekamilika, amekamilika, alivyopewa na adui vimebambulika, alivyowekewa na adui vimeng'olewa hadharani msalabani, akapeana roho wake. Bwana asifiwe. Na Yesu akasema, "Haitatosha, haijatosha, nimeaibika sawa, nimeitwa majina sawa, nimechapwa mijeledi sawa, nimeanguka na kuinuka sawa, wamerarua mavazi yangu sawa." Bwana asifiwe. Lakini haijatosha, haijatosha. Pazia hekalu likapasuka, likapasuka vipande viwili, kuashiria kwamba kilichopinga mwanadamu kimepasuka, kilichokupinga kilipasuka, kinachokupinga kilipasuka. Nasema kinachopinga watoto wako kilipasuka, kinachopinga JESUS Power kilipasuka, pazia ikapasuka kutoka juu mpaka chini, vipande viwili, kwamba kile kilisimama kinyume na JESUS Power kimepasuka, kilichosimama kinyume na ndoa kimepasuka, alichochangia shetani kimepasuka, kilichopofusha mwanadamu asione mapenzi ya Mungu, asione mema ya Mungu, asikie sauti ya Mungu kimepasuka. Nasema kimepasuka, nasema kimepasuka, nasema kimepasuka. Kukawa na mtetemeko wa ardhi. Haikutosha pazia kupasuka, kukawa na mtetemeko wa ardhi, mtetemeko wa ardhi. Naomba mtetemeko wa ardhi saa hii. Ardhi hii huenda imekufungia maisha. Ardhi hii huenda imekufungia watoto wako, huenda imekufungia biashara, huenda imekufungia wito wako. Naomba kwamba saa hii kukawe na mtetemeko, nikaachilia vile ambavyo ni vyako, nikaachilia vile ambavyo ni vyako, na inaenda kuachilia. Ewe ardhi sikia, anza kutetemeka saa hii, na ukatoe mema ya watu wa Bwana, na ukatoe baraka za watu wa Bwana, na ukatoe ushindi wa watu wa Bwana. Bwana huwezi kushikilia ushindi wa watu wa Bwana, huwezi kushikilia baraka za watu wa Bwana, maana ulishindwa. Ardhi ikatetemeka, ikatetemeka, miamba ikapasuka, miamba ikapasuka, miamba iliyofunga mwanadamu ikapasuka, nasema ikapasuka, na miamba ambayo imekufunga imepasuka, miamba ambayo imepinga JESUS Power imepasuka, miamba ikakatika katika. Kazi ya msalaba, faida ya msalaba, nasema faida.
Sema imekwisha, lakini haijatosha. Mwanadamu nitakufa pamoja na yeye, nitakufa na huyu mwanadamu pamoja na yeye, na nikaa naye tena. Nimekaa naye msalabani masaa 6, nimemuumba tena kama ilivyokuwa siku ya sita, lakini nashuka na mwanadamu tena, nakufa na mwanadamu, nashuka na mwanadamu tena, maana mwanadamu lazima akawe zaidi ya mshindi. Akasema hakuna plani nyingine ya tatu, plani ni ya pili na ni ya mwisho. Mbingu haina plani nyingine ya tatu, hiyo plani ya pili na plani ambayo ya mwisho. Lazima mwanadamu akamilike, akamilike, akamilike. Nitakufa na mwanadamu, nitashuka na mwanadamu, niende naye kuzimu, maana alipelekwa kuzimu, maana kuna mema yake ambayo kuzimu ilichukua. Nashuka na mwanadamu, nakufa pamoja naye, nashuka pamoja naye. Maandiko yanasema tulikufa pamoja na Kristo. Anasema tulikufa pamoja na Kristo. Haleluya! Na siku ya tatu aliposhuka kuzimu, tulishuka pamoja na yeye. Nasema tulishuka pamoja na yeye. Si mtu aelewe ufunuo huu. Ukielewa ufunuo huu, saa hii unapona, saa hii unainuliwa, saa hii watakushangaa na waulizane nini ambaye litendeka. Ukielewa ufunuo huu, kuna vitu vinaenda kupotea, kuna vitu vinaenda kupasuka, kuna vitu vinaenda kuyeyuka, na kuna vitu ambavyo ni vyako. Mema yako yanaenda kukimbia kwako, yanaenda kukukimbilia, maana uko na ufunuo, wewe ni nani? Bwana akasema haitatosha, nitashuka na mwanadamu kuzimu, maana kuzimu ndio center of control, maana kuzimu ndio center ya mambo yote, maana kuzimu ndio center of exchange. Bado nashuka hapo, haijatosha msalabani, haijatosha kufa, bado nashuka, nashuka, nashuka hapo kuzimu, na nashuka na mwanadamu, nashuka na mwanadamu, maana ni kiumbe cha Mungu, maana ni mali ya Bwana, maana ni mali ya Bwana. Bwana akashuka, akashuka na mwanadamu, akashuka kuzimu, na alipofika kuzimu, akapambana na kuzimu, akawanyang'anya funguo, akamnyang'anya shetani funguo. Maana ni wewe uliyesababisha mwanadamu akaumia miaka yote, wewe uliyesababisha mwanadamu akafurushwa mahali ambapo aliweka na Bwana. Sasa nimekuja na mwanadamu, nimekuja na mwanadamu, nikunyang'anye vyote ambavyo ulimnyang'anya na nikupe vyote ambavyo uliweka kwake, asifanane na muumba wake. Kuna mtu hajapata hiyo? Bwana asifiwe. Bwana akasema mwanadamu nambeba. Bwana akasema mwanadamu nambeba, nashuka na yeye, nimekufa na yeye msalabani, haijatosha. Ardhi imetetemeka, pasia limepasuka, makaburi yamefunuliwa, miamba imekatika, lakini haijatosha. Naenda kwa moyo wa ardhi, naenda kwa moyo wa ardhi, mahali ambapo kuna siri za maisha ya mwanadamu. Naenda hapo kupangua, naenda kupangua, naenda kupangua, naenda kupangua. Na alipofika akachukua mali ya shetani ambayo aliweka kwa mwanadamu. Mali ya shetani ni hasira, mali ya shetani ni wivu, mali ya shetani ni umasikini, mali ya shetani ni takataka zote. Bwana akasema na kurejeshea mali yako. Shetani na kurejeshea mali yako, kuzimu na kurejeshea mali yako, na nachukua mali ambayo Bwana alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu, ukaenda shamba la Edeni na ukaiba hiyo mali ukatoroka nayo, ili mwanadamu afanane na wewe. Na chukua hiyo mali ambayo uliiba, narejesha mwanadamu, narejesha mwanadamu, narejesha mwanadamu. Hiyo ndio sababu alikaa siku 3 ndio akafufuka, maana kulikuwa ni exchange. Nasema kulikuwa ni exchange, na haikuwa kitu ya siku moja, haikuwa kitu ya siku mbili, ilichukua process. Haleluya! Ili mwanadamu anapotokelezea sasa, hakuna plani nyingine ya tatu, akawa mwanadamu kamili ndani ya Kristo katika Mungu. Kwa hivyo Bwana akachukua mali yote ya shetani ikabaki kuzimu, na akachukua vyote vile ambavyo kuzimu ilikuwa imenyang'anya mwanadamu, vile ambavyo Mungu alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu akaweka kwa mwanadamu. Haleluya! Na akachukua funguo.
Na akapaa na mwanadamu. Haleluya! Na akafufuka na mwanadamu. Haunielewi? Na akafufuka na mwanadamu akiwa amejaa mali ya mbingu, akiwa amejaa utukufu wa mbingu, akiwa amejaa ukamilifu wa Bwana. Akasema, mwanadamu, sitakuacha hapa, nitapaa na wewe, nitafufuka na wewe, nitafufuka na wewe. Na alipofufuka akaonekana siku kadhaa, akasema haijatosha, mwanadamu bado nitapaa na wewe, nitaketi pamoja na wewe mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu Baba, na chini ya miguu yetu maadui wetu watakanyagwa. Haleluya! Kwa hivyo usiniambie mambo ya shetani. Haleluya. Nasema usiniambie mambo ya shetani, tunamkanyaga, tunamkanyaga. Haleluya! Hata tuibia tena. Bwana akasema na shetani kila ambacho nimefanya hata waibia tena, hata washinda tena, hata wanyang'anya tena, hata ua tena. Nasema hata ua tena, hata haribu tena, maana nimeshinda mwanadamu na nimeshinda nikiwa na wewe mwanadamu, ukiwa ndani yako, maana maisha yako sasa hata yapata, maana maisha yako yamefichwa na mimi katika Mungu, katika Mungu, katika Mungu. Hayo mazoea ambayo shetani alikuwa nayo shamba la Edeni, eti Mungu akifanya ushirika akienda, yeye naye pia anakuja anaanza kufanya ushirika. Yesu akasema huo mchezo mimi sitaki tena, nafanya kitu sasa permanent. Haleluya, haunielewi? Yesu akasema huo mchezo mlikuwa mnafanya huko Edeni, nimekuja kufanya kitu permanently forever. Haleluya! Kwamba Mungu akitoka shetani anaanza ushirika. Akasema hii haitaenda hivyo, na kuficha ndani yangu mwanadamu, mwanadamu na kuficha ndani yangu, naficha maisha yako ndani yangu, mimi nakaa ndani yako, nakaa ndani yako, nami nakaa katika Mungu, na maisha yako yamefichwa na Yesu katika Mungu, ili shetani asifanye mazoea na mchezo ambao alifanya shamba la Edeni. Maana Bwana alikuja kufanya kitu ambacho ni permanent. Haleluya! Bwana ameturegeshea kwa njia ya msalaba, faida ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Umeketi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa kiroho, na maadui wako wote wako chini ya nyayo zako, na maadui wako wote wako chini ya nyayo zako, na maadui wa Jesus Power wote wako chini ya nyayo zako. Bwana alifanya kitu pa faida ya kazi ya msalaba, faida. Kwa hivyo umepewa mamlaka, nasema umepewa mamlaka. Bwana akasema haijatosha, msalaba nimeshinda, mauti nimeshinda, kuzimu nimeshinda, nimebeba mwanadamu, nimeketi pamoja na yeye, lakini haijatosha. Mwanadamu hautakuwa mbinguni, mwanadamu na kuacha duniani. Ukae hapo duniani uhangaishe shetani, ukae hapo duniani upepete shetani. Nakupa jina, nakupa jina, nakupa jina, kwamba kwa jina langu utaokota manyoka manyoka. Haujaelewa? Bwana akasema haijatosha. Sasa kwa sababu nimeketi pamoja na wewe katika ulimwengu wa kiroho, ninakupa jina. Kwa jina langu watakamata nyoka kwa mikono yao. Akasema nimeshachukua mamlaka, nimeshamnyang'anya funguo. Kwa hivyo kazi yako, ukimwona usimwogope, usiruke, muokote kwa mikono yako, ndio mtupe kuzimu. Si mtu aelewe hiki. Bwana akasema sasa usimuogope, akija kuonekana nimekupa mamlaka, muogote kwa mikono yako, ndio mtupe kuzimu, ndio mtupe kwa moto, maana ana mamlaka. Ukimuona mukanyake chini ya nyayo zako, mukanyake. Anapokuletea sumu usiogope, maana haina makali, haitakudhuru, maana nimemnyang'anya mamlaka. Kazi ya msalaba, faida ya msalaba, faida ya msalaba. Mimi naomba faida ya msalaba ikaingie mtu sahi, ikaingie Jesus Power, ikaingie Jesus Power, ikaingie kwa biashara zako, ikaingie kwa jamii yako, ikaingie kwa watoto, ikaingie kwa mwili wako. Ulipona na maana ulipona, pona sasa. Haleluya. Nini ambacho shetani amekuwekea wekea ilishindwa, ilishindwa. Nasema ilishindwa. Na Bwana mwenyewe alisema now it is finished.
Nika thousand million times percent kwamba nimekamilisha kikamilifu ili mwanadamu aishi maisha ya ushindi akiwa duniani, mahali ambapo kuna shetani, mahali ambapo kuna mapepo, mahali ambapo kuna majini. Mwanadamu ambaye ananiamini akaishi maisha ya ushindi. Simama kwa miguu yako. Iliisha. Bwana alituumba tena. Bwana alituumba tena. Bwana alituumba tena na tumekamilika ndani ya Kristo. Haleluya! Nasema tumekamilika ndani ya Kristo. Nini ambayo imeleta reverse? Nini ambayo imeleta reverse? Na Bwana alifanya permanent. Nini ambayo imeleta reverse? Kile ambacho Bwana alifanya ni urongo.